Nataka hii ni wiki ya pili, manake ninafanya countdown. Nimeishi tena wiki nyingine ya kwanza katika nyumba ya Bwana. Katika kipindi cha wiki mzima sijakosekana hapa kwa Punda. Nafikiri ni siku moja tu, lakini tulikuwa na ushirika kule Mapicha. Watu wengi, mimi nikiwa ndani, tunakuja Jumapili tu peke yake, alafu tunakaa Monday, Tuesday mpaka tena Jumapili. Lakini wakati Yosefu alienda kuandikwa kule Bethlehem, kulikuwa na census, walienda na Yesu Kristo. Basi mtoto akapotea, wakamtafuta, wakarudi mpaka nyumbani, wakazunguka, wakaenda kumpata tena, yuko kule kule Bethlehem katika nyumba ya hekalu. Yesu akawaambia, hamjui kwamba mimi natakiwa kuwa katika nyumba ya Bwana? Je, wewe jiulize, unaenda kwa nyumba ya Bwana safari moja tu kwa wiki, na hii nyumba inakuhitaji, hii nyumba ya Bwana inakuhitaji wewe, unaenda tu safari moja kwa wiki, kwa wiki. Sasa hapo wewe jiulize. Nilikuwa nimesimama hapa kwa niaba ya kuhubiri, na ni lazima kwa sababu leo ni siku ya wanaume, niibeibe tu masaa kidogo kwa sababu ya wanaume, kwa sababu ni siku yetu. Si siku ile ilikuwa ya watoto, Ticha Neli alisema ni mpaka wapewe na tukawaongeza. Sasa pia nyinyi mtatuongeza kidogo, kwa sababu unajua sisi ni siku yetu. Nilikuwa nataka kwa kifupi tu mniruhusu niweze kutambua watu ambao tuliweza kufanya hii kazi. Mumeiona tumefanya kazi yote, ni kazi ya wanaume, na kuna watu wamekuwa wa busara na wa muhimu sana, wametusaidia, tukianza na mchungaji wetu ambaye hajakosekana hata siku moja, hata siku moja. Usinyamaze, usiseme ako kazini. Ni kazi ya nani? Kazi yake ni leo. Sasa amekuwa Monday, Tuesday tumeenda naye, tumesafiri na wengine wetu, tumekuwa na ndugu Fondo ambaye amekuwa ni wa msaada mkubwa sana. Tumekuwa na Bwana James, nasikia kusema asimame mimi. Bwana James simama. Huyu bwana amekuwa msaada sana. Nasikia tumpigie makofi. Basi unaweza kukaa. Huyu anaitwa James Kilongozi, ni mkaaji wa maeneo haya, ni kwake ni hapa chini. Basi amekuwa wa msaada sana. Unajua sisi tunapokuja huku bado tunajihesabu kama wageni. Basi tukifika hapa tukiwa na mwenyeji tunajisikia tumepokelewa. Tunajisikia tuko nyumbani. Tumeweza kufanya kazi kubwa na yeye na wanaume wengine wote hao unaona hapa. Tumefanya kazi. Nafikiri umeona mangunia imewekwa kwa miti. Siku moja jirani yangu wa mapanda mboga, kukakuwa na bibi akawa kule kwao Tanzania huwa wanafukuza ndovu. Sasa huwa kuna kitu wanachimbia hapo chini wafukuze ndovu. Basi wale walipoona wakaenda kumwambia ule mama mkwe, akaja akamwambia, mbona umeroga shamba yetu? Basi kukawa na mkutano. Hii mangunia tumeweka si ya kuroga hii miti, ni ya kuzuia mbuzi wasile. Basi wakati mwingine yatashuka, ukikutana nayo kama unapita katika pita pita, ukiona limeshuka ule mti unaonekana, lifute juu kidogo. Tumeelewana?
Ndio.
Manake ndugu Fondo vile amesema kwamba hii miti imepandwa sawa, lakini isipokuzwa, tusipoiweka kwa moyo wetu kama ni mtoto wetu mzao wa Kwa Punda, haitakuwa na haitaenda. Itakuwa ni kazi tumefanya kazi ya bure. Na sisi hapa kwa Punda huwa hatufanyi kazi ya bure. Kwa hivyo kwa hayo machache napenda nishukuru viongozi wetu, watu ambao wametuwekea hapa kwa Punda ndio tuweze kupata neema hapa, watu ambao wamesumbuka kwa sababu Kwa Punda isimame ili tuweze kuokoka baadhi yetu hapa kwa Punda. Tunawashukuru na Mungu wa baraka asiwasahau na asiwapungukie.
Nilikuwa nataka tuseme neno letu, tusome neno letu kutoka timu ya wanaume. Timu ya kama inasema, as for me and my house we shall serve the Lord. Yaani mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Si tuseme hivyo tu sote. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Mi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Asante. Hicho kifungu huwa kinanibariki sana wakati nikiendelea kukifikiria. Basi hicho kifungu kinapatikana katika kitabu cha Joshua na kifungu cha 24 na mstari wa 15. Nacho kinasema hivi. Joshua kifungu cha 24 mstari ni wa 15. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni Mungu ya wale wa Amori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Na najua wakati nilipokuwa nikisoma hapo ilibidi nisome sana, maanake kuna kitu sikuelewa kwamba mchague mtamtumikia yule Bwana ambaye mlimtumikia kule ng'ambo ya mto. Ng'ambo ya mto ni kule Abrahamu alikuwa akiishi. Abrahamu na ndugu zake walikuwa wakiishi ng'ambo ile ya mto. Basi Mungu alipomchagua akamvusha mto akamleta upande huu mwingine, amprepare. God needs to prepare you kwa utukufu wake. Kwa hivyo hiyo inamaanisha hivyo kwa kifupi, na ukitaka utaweza kusoma hichi kifungu chote cha 24 especially kutoka mstari wa 5 utaelewa. Kwa hivyo Joshua ni nani yeye? Joshua ni nani ndio aamue yeye na nyumba yake watamtumikia Bwana?
Ile ni ya yule
Joshua alikuwa ni
mwingine amepakana mimi,
ndiye alitake over kutoka kwa Musa, na alikuwa kama personal assistant wa Musa, kwa sababu Musa alikuwa na problem kidogo ya kuongea.
ndio yake ndio.
Alikuwa astama. Alikuwa wale watu wanasema, akisema nataka kwenda anasema na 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 na. Sasa hiyo inamsumbua. Sasa wakachukua Joshua amsaidie, akuwe kama personal assistant wakati wakienda mahali kama ni statement anamwambia utasema hivi. Kwa hivyo ametumika kwa mambo yote ya Musa aliyoyafanya. Joshua alikuwa pale kando. Kwa hivyo ni mtu ambaye alitumika sana katika mambo ya Mungu, na akawa first hand kuona matukio makubwa yakifanyika ya Mungu. Ndipo alikasirika alipoona mambo yote haya niliyaona, na sasa watu hawataki kumtumikia huyu Mungu. Maana hii statement ya mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana si nzuri sana. Ni kama ni statement ya mtu amechoka tu, amechoshwa na watu. Na unajua vile sisi watu tunapenda kuchosha viongozi wetu, si mnaelewa tena? Alafu viongozi wetu pia ni binadamu, huwa wana hiyo roho, wanaweza kughafilika. Hiyo kwanza inanifundisha ya kwamba ni lazima tuchunge na tuzuie hasira yetu. Si unajua hasira? Ile hasira inafanya mtu ana meno inafanya hasira ni mbaya. Huyu Joshua alipokuwa akisema kwamba, yani mimi nilifikiria kama ni mimi yeye ningesema kama nyinyi hamtaki kumtumikia Bwana, niacheni mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Kwa sababu wale watu walikuwa wamempita njia, akawa anashindwa. Sasa nimeshawaeleza na mambo yote yamefanyika tukiona, mlikuwa wapi? Basi kama hamfanyi, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Mimi nilikuwa nikifikiria hasira, maanake najua hasira ni mbaya. Si mnajua hasira ilimfanya Musa nini? Hasira peke yake ndio ilifanya Musa hakufika Kanaani.
Kwa hivyo chunga hasira ni mbaya, na especially sisi wanaume. Nilikuwa nataka tukiongea tuchunge sana, manake leo ni siku ya wanaume, tusiye tukakosa kuelimisha wanaume, kwa maana tunapokosa kuelimisha wanaume tutakuwa tunakosea, manake tuko na siku moja tu katika mwaka, si ndio? Na wanaume wengi kupata hasira. Juzi nilikuwa nikisoma gazeti, imeandikwa kuna mama bwanake alichelewa kurudi jioni usiku, alafu ule mama akakasirika sana. Ule bwana alifika mwendo wa saa 5. Basi alipofika ule mama akachukua kisu akadunga ule bwana, akamdunga hapa kwa kichwa. Asante. Akamdunga hapa kichwani hapa na akamdunga hapa mbele. Ule bwana akakimbia. Alipotoka nje, alipokimbia ule mama hasira zake zilikuwa nyingi, hazikuisha hapo. Akachukua watoto wao wawili akachinja wote, akaweka kila mmoja kichwa kando. Hiyo ni hasira. Si nimekwambia hiyo hasira inafanya meno, inafanya, yaani hiyo kitu ninayokuambia ni ukweli. Kesi inaendelea saa hii. Huyo mama yuko ndani na bwana yuko hospitali anatibiwa. Tujiepushe na hasira sisi wanaume na sisi wazazi. Hasira ni mbaya, ilimzuia Musa kufika Kanaani. Musa, mtu wenye kusoma masomo ya Mungu, wanasema Musa alikutana na Mungu chini ya masaa 9 uso kwa uso. Mungu tunayemwabudu. Huyo si mtu ambaye ana neema ya pekee. Lakini hivyo hivyo hakuweza kufika Kanaani kwa sababu ya hasira. Hasira ambayo tuko nayo sisi tumewekwa, iko katika mwili wako. Usipo control itakuletea ghadhabu kubwa, kama vile inavyomletea huyu mama ambaye tunamsema hapa na wengine. Nilikuwa niko katika hali hiyo, nasema sisi wanaume tulipewa kipande kingumu. Maanake sisi wanaume tunasemekana kwa kizungu sisi ndio breadwinner. Breadwinner ni yule mtu anaweka chakula mezani. Lakini sasa wanaume wengi mara nyingi wamepotea. Hata saa hii ukikutana nao kule watakwambia mimi ndio natafutia familia, ndio sikuweza kupata nafasi ya kuingia kanisani, si ndio? Lakini hakuna kitu anatafuta, manake leo makampuni si yamefungwa Jumapili jamani. Si umefungwa Jumapili leo, kwani tunaenda kazini wapi? Hata bosi ameenda kanisani. Lakini wao hawataki kuingia kanisani kwa sababu ya zile raha ziko pale nje. Manake hapa nje ndipo tunatoka na tunajua raha zake pale nje. Hebu angalia hii laini ya wanaume, tuko wanaume wangapi? Watu hesabu tu. Sasa mimi juzi nilikuwa ninaota kwamba tunaenda mbinguni, lakini tukifika mbinguni nikaangalia ile laini ya wanaume huku, naona imekonda jamani. Na huwezi kuniambia wewe mwanaume uliye hapa au mjui mwanaume, si ndio? Mwingine mwenye unaweza kumfuta mkaja naye. Kwanza mimi leo nilikuwa nimetengeza wawili, lakini angalia wameniangusha, wameenda kutafuta daily bread. Lakini leo ni Jumapili, hakuna kampuni imefunguliwa, wanatakiwa wakue hapa. Na sisi tunasema tunataka kushukuru wamama wote ambao wako hapa na wametuvutia wanaume wakatuletea. Tunataka tushukuru wamama ambao wako hapa na wanafanya kazi ya wanaume, yaani ni wamama lakini ni wanaume. Tunataka tushukuru vijana walio mahali hapa ambao ni wanaume. Wazazi wao walipoondoka wakalala, walichukua nafasi ya kulea ndugu zao, hata akaacha shule kwa sababu ya ndugu zake wadogo. Kuna mama yuko hapa, kuna watoto wanne, lakini hakuna kitu bwana analeta. Bwana anakuja kuangalia kuna nini, mmepika nini. Wapo, usiniangalie kwa umeshangaa. Wapo wanaume anazunguka jioni anakuja kuangalia mmepika nini, na yeye hakuleta kitu, na yeye kwake hiyo si kitu.
Hao wanaume Mungu hawapendi. Sasa ukae ukijua hivyo. We kama ni mwanaume wa aina hiyo, kaa ukijua utatafuta Mungu mwingine. Yule Mungu tunaabudu hapa hakupendi ukiwa hutaki kufanya majukumu yako ya mwanaume. Biblia inasema mwanaume atafute mali aweze kuridhisha watoto wake, na hata bibi yake akiondoka. Si ati wewe ni mwanaume na umeondoka na kumebaki hakuna kitu. Utaenda kukutana na hukumu kule mbele. Mungu anasema sisi wanaume tutafute, na ametutia maarifa mengi sana. Si unajua mwanamke alitolewa kwa kitu kadogo tu hapa hivi akatengezwa. Sisi tuko full block. Ndio maana tuna nguvu hii yote. Ili tutafute, tuondoke, tuache watu wetu warithi mali. Kama wewe unaondoka na uache watu wako wakirithi kitu, ukae ukijua utakutana na hukumu mbele. Hiyo si maneno yangu. Mungu atanisamehe kama nimekunguza mahali. Lakini kama nimekunguza sana, songa kidogo, kuna nafasi. Katika nafasi hiyo nilikuwa nataka tuende katika somo la pili ambalo limesoma hadithi ambayo nilikuwa naipenda sana nikiwa Sunday school. Ya ule mtu alikuwa anaitwa Zakayo. Alikuwa mfupi. Sasa unajua wakati wa Yesu ilikuwa ni kama vile unaona watu wanaandamana siasa siku hizi. Mkubwa fulani wa siasa kama anakuja watu wako wengi. Sasa Zakayo kwa ufupi wake alikuwa hajawahi kumuona Yesu. Basi akaamua, alipojinenepesha hivi akaona haoni, akakimbia akawapita mbele. Alipita vichochoro na akawangoje mbele. Akaenda akapanda juu ya mkuyu. Na alipokuwa amepanda pale juu ya mkuyu anawangoja wanakuja, Yesu kumbe alikuwa anamuona. Akafika pale akamwambia, shuka, manake leo nitakula kwako. Si unajua sisi binadamu hatukosi kuongea. Sisi binadamu hatukosi kuongea. Wengine wakaanza mijadala pale, mbona Yesu anaenda kule kwa huyu mtu, na unajua huyu mtu mtosha ushuru ni mbaya. Ni wa munisipaa, huwa anaokota leseni, mtosha ushuru. Watu wakaongea ongea, lakini alikuwa anayaona yale wanaongea. Kwa maana Yesu hakuja huku kwa sababu ya wale watu wazima wazuri. Nilikuwa nikifikiria vile tulikuwa tukiongea katika familia. Mama anasema, unajua sisi tumezaliwa familia ya wanaume watatu. Sasa katika hao wanaume watatu, mara kwa mara walikuwa na kashifa ya wanawake. Ameoa bibi, amepatikana. Sasa mimi nikawa niko smart. Lakini si kwa smart kitu, nilikuwa tu najua kuficha vizuri. Nilikuwa tu muovu. Ndipo nasema wewe ukae ukijua wewe ni smart. Lakini smart yako itafichuka. Smart yako itaonekana siku moja usipojitetea. Sasa tuko na wakati. Wakati upo sasa. Si uko na mchungaji hapa. Mwingine huyu, mwingine huyu, na hao wote walio hapa wanaweza kukunusuru ukija kumwambia niombee, nimesikia. Sitaki kurudi huko tena. Lakini wakati huu utaisha, ni neema tu ya muda, itaisha. Siku ile inaisha, utatafuta mbinu ya kujirudi na hautapata. Sasa huyu bwana Yesu aliposema kwamba nimekuja kwa nyumba yako, na walipokula pia ikamshika, akasema hata mimi nimeingia kwa nyumba yako na wewe umeokoka. Basi ule bwana akasema, mimi nitatoa mali zangu zote zile nimenyang'anya mtu, nitakuwa nikimlipa mara nne. Na hapo ndipo changamoto nilikuwa nataka kukuambia. Baadhi ya mali mingi mnaziona na watu, Kama hiyo ya Zakayo, sio mali ya haki. And I want to tell you people, run away from people who made their fortune without challenges. Ameenda akaokota pesa ama amejipata ako na mali, lakini hakusumbuka kupata ile mali. You are standing before a risk. Huyo si mtu, ni mtu hatari. Wakati uko na mali zako, nataka unionyeshe your scars. Wakati ukiwa na mali zako, unionyeshe alama, uniambie ni kweli mimi niko na mali lakini nilisumbukia hizi mali. Hizo ndizo baraka. Riches without challenges, huna kitu. Umebeba bomu, yaani umeweka nguruneti kwa mfuko, inaweza kukupikia wakati wowote. Hapa tuko na bwana mwingine anaongea, hata nikiongea hii ni nguo yake hii. Mimi Mungu amenibariki na mapafu makubwa, nawasikia huku nyuma, mnanisikia?
Twasikia.
Ndio nilikuwa nasema ya kwamba mali zako ulizo nazo inatakiwa ukuwe na testimony ya hiyo mali. Ulikuwa wapi ulipata vipi? Na si makosa hata mtu akikuuliza. Maana kama uliipata kwa halali, huna aibu ya kusema. Lakini nakwambia mali ambayo mtu ako naye imelimbikana tu, ni vitu zinakuja, hujui zimeenda wapi, na uelezi, uwezi, yani huna nguvu ya kueleza, maanake riches without testimony utapotea adabu. Mtu wa aina hiyo usijiunge naye, usijiunge naye mtu wa aina hiyo. Ni hawa akina Zakayo wameokota mali kwa watu zisizo halali, mpaka anaguswa moyo, anasema mimi nitazilipa mara nne, nimelipa mtu times four. Mungu wakati anapokuongoza wewe, anakuongoza na kwa sababu unaweza kuwa na kichwa ngumu kama mimi, ukawa uko confused, haujui Mungu anakuongoza anakuelekeza wapi. Ukumbuke ya kwamba wakati wowote huwezi kutoroka Mungu. Ukitoroka Mungu, na alikuwa kwa mfano anataka kwenda kukuingiza kwa mlango na wewe unatoroka unaenda huku, Mungu anaweza ng'oa hii mlango akaenda kuweka kule umeenda, ukaenda kujipata umeingia kwa hiyo mlango, kwa hiyo mlango. Kwa hivyo Mungu ni wa ajabu, neema zake na huruma zake hazihesabiki. Mimi ninasimama mbele zenu nikiwa ni mtu mwovu, na ninasema neema yangu ilikuwa kujificha, nilikuwa mtu smart, nikihangaika huku duniani, nilikuwa najua ni mimi najua hayo maovu wanao hao wenye wanahukumiwa, mimi ndio nilikuwa najua kuyatenda kushinda wao, lakini nikawa mtu smart kidogo, sijui shetani alikuwa amenificha upande gani, hata sikuweza kupatikana. Hivi leo nataka nitangaze ushindi wa Bwana, kwa sababu najua ya kwamba leo ulimwengu ukaisha, nitakuwa na cha kujivunia. Nimeweza kusema ya kwamba tu niko na wiki mbili, nitahitaji maombi yenu na ninahitaji uongozi wenu, watu ambao mliotutangulia katika imani hii. Kuokoka si jambo rahisi. Watu wanaokoka na wanaanguka, wanatembea tembea kidogo, wanashindwa kutembea, kwa sababu kule tulikotoka huwa ni kutamu, na mara kwa mara mtu hukumbuka, anakumbuka nyama choma aliyoiacha mahali, alafu anairudia. Hivi ninyi wapendwa na watu ambao mlitutangulia, tunawaomba ili mkaweze kutuweka kwa maombi, watu wachanga, ili nasi tufikie ukomavu wa Joshua wa kusema, as for me and my house we shall serve the Lord. Ombi. Bwana ndiye mkinga wa roho, Baba uliye mbinguni, tunasimama mbele ya uso wako, unatujua vizuri.
Tena leo na hata kesho, nawe una idadi kamili ya mambo ambayo tumeweka kimbele na kipaumbele. Ukayafute yale maovu ambayo tunayahitaji na utuwekee yale mazuri. Na hata neno lako lilipopita kwamba mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, nenda ukatuweke katika nafasi ya Yoshua, nasi tukaweze kuona maovu yetu, tukaweze kujirudi, ili tukaweze kusimama katika nafasi yenye tunaweza kusema hata sisi na nyumba zetu tutamtumikia Bwana. Na katika jina la Bwana Yesu Kristo tumeomba na
Amina.